Baadhi ya vijana hao wamesema kwa sasa biashara ni ngumu, hailingani na hapo awali, huku wakigubikwa na changamoto kadha wa kadha ikiwemo kupanda kwa malighafi wanazotumia hasa vyuma ambavyo wanavitumia kuchomelea vitanda na milango na kupelekea idadi ya wateja kupungua.
Vitu vimepanda sana bei, vifaa vimepanda kiasi kwamba yani hata mteja akipata mlango akiulizia hata mlango kumwambia bei inalingana na vifaa vilivyopanda, akija anafanya anaondoka, kwa sababu anajikuta hela aliozoea yeye mlango wa futi 7 futi 8 futi 9 kwa tunatengenezea hata laki, lakini
Unaongezea nyuzi moja.
Kwa maana kwa mlango mlikuwa mnatengenezea 100,000.
1,000 unakuta mfano kama dirisha hili la 4 kwa 5 hata 75 au 70. Sasa kwa sasa hivi mteja hata akija anataka dirisha la 4 kwa 5, ukimwambia 95 anaondoka. Umeona, hiyo nayo ni changamoto, kwa sababu unajikuta ili mteja aendelee kuwepo na wewe ufanye kazi upate hela, maisha yaende, lazima ushuke bei.
Chora na huko hivyo.
Na unaposhuka bei tayari unajikuta uko kwenye kesi, mara mmeanza kusukumana huku na mteja, mteja alalamike, mara polisi, mwisho wa siku ndani.
Poa. Manuel.
Kwa hiyo ndio changamoto bei.
Amnenda kakasumba kabu bibi yako ginze ningije nanu matango wese nunene leo nengana mwene.
Kwa hali ya kuwa wateja hali iliyopo ni ngumu, anakurudisha kwenye ile ile bei ya zamani, wewe unataka umweke kwenye bei.
Kenega kasumba.
Unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Ismail Salumama.
Sawa. Hebu wewe ni fundi kwa mahali hapa.
Mimi ni fundi lakini ni fundi wa wiring wa umeme.
Sawa.
Nadhani hata t-shirt niliyovaa imejitambulisha zaidi.
Katika shughuli ambayo mnaifanya hapa.
Na kama asipojishughulisha kwa kujitoa mwenyewe lazima atakuwa mwizi, kwa sababu kwa kila kijana na mahitaji binafsi.
Naam.
Na yale mahitaji asipojishughulisha lazima atayatamani, atayahitaji, na asipojishughulisha hawezi akayapata.
Yusuf
Kwa hiyo asipopata lazima atashawishika kuiba, na akiiba na tayari atachomwa moto. Na kama vyuma vimepanda bei, lazima sisi kama wateja tuathirike sana. Na wakati mwingine tunaweza tukaona kama mafundi ni wezi labda, hasa ile inakuwa changamoto kubwa sana.
Mustafa Juma Mustafa.
Sawa.
Mpanda sababu 6 kwa 6 kipindi cha nyuma tulikuwa tunatengeneza kwa 300,000, 200,000 hata na 80. Sasa hivi tunatengeneza 400,000, 6 kwa 6 hadi 500,000 kulingana na material atakayohitaji mteja.
6 kwa 6. Kwa vitanda ambavyo sasa vinachukuliwa sana ni size gani? Ni 6 kwa 6 na ni 6 kwa 6 ama inakuwaje? Ni size ipi?
5 kwa 6.
Ndio wanachukua. Labda kwa namna ambavyo imechangiwa na nini kupanda kwa bei ama mnakovipata ni mbali?
Material tunapata humu, lakini hatujui na wao wanapo supply material kwamba mfumuko wa bei umekuwaje.
Kwa sasa wateja vipi wakifika wanapokuja kununua vifaa hivi? Hawalalamiki labda kupanda kwa bei kwa hiyo?
Yaani unapofanya biashara si kila mmoja atanani atalizia. Ina maana kwamba unafanya biashara kulingana na soko iliyopo. Akilizia achukue, akilalamika bwana, kwa sababu huwezi ukafanya biashara ya lawama.
Kwa sasa una muda gani unafanya hii kazi?
Miaka toka 2017 mwaka una changamoto yake. Kila mwaka unapokuja mfumuko wa bei, changamoto inakuwepo, baadaye mnazoea.
Kwa
Ni kuzoea kulingana na hali ya hewa ilivyo, na huwaga yani tuseme kila mtu anaishi kulingana na tabia ya ngozi anapoenda. Ina maana kwamba na sisi tuishi kwa tabia hiyo kwamba tupo kwa mfumo huu na sisi tuende kwa kulingana na ile nani. Huwezi ukasema kwamba niache kazi kwa kutokana na mfumuko wa bei,
Sawa.
au huwezi ukazungumza kwamba naacha biashara kwa ajili ya nini, kwa kuwa nani vifaa vimepanda au supply imekuwa ngumu.
Nikiripoti habari ya uchumi na biashara kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Nicholas Paul Yankando.